In the public interest from VOA Africa.
Hii ni Kwa Undani kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, ikitangaza moja kwa moja kutoka hapa jiji kuu la Marekani, Washington.D.C. Kipindi ambacho huangazia matukio yanayogonga vichwa vya habari, tukipekua pekua na kuchimbua na kukupa maelezo ya kina zaidi kuliko ilivyo kawaida. Katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki leo tutaangazia wasiwasi unaoongezeka nchini Tanzania kuhusu kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa corona licha ya matamshi ya serikali kukanusha kwamba ugonjwa huo haupo.
Ninampongeza sana Mheshimiwa Wang Yi, anajua Tanzania hatuna corona, ndiyo maana hakuvaa hata yale mabarakoa.
Na katika sehemu ya pili tutakwenda mpaka DRC kuona ni nini mustakabali wa siasa za taifa hilo kufuatia kura iliyopigwa na wabunge kumwondoa ofisini Waziri Mkuu Sylvestre Ilunga Ilunkamba. Ni Kwa Undani, mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Naam, kama ulivyosikia kwenye vidokezo vyetu ni kwamba wasiwasi umeongezeka nchini Tanzania kuhusu kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa corona licha ya matamshi ya serikali kukanusha kwamba ugonjwa huo haupo katika taifa hilo. Kwa karibu mwaka mzima sasa, Tanzania imedai kwamba hakuna corona katika taifa hilo na kuwa nchi pekee ya Afrika Mashariki ambayo haina masharti rasmi. Matukio ya siku za hivi karibuni, kuanzia idadi ya vifo isiyo ya kawaida, matamshi ya baadhi ya viongozi wa kijamii, kidini, wapinzani wa kisiasa na simulizi za wananchi yameonyesha dalili kwamba ugonjwa huo upo nchini Tanzania na huenda ukaenea kwa kasi kubwa. Serikali ya nchi hiyo hadi sasa inashikilia msimamo ambao mara kwa mara unarudiwa na Rais John Pombe Magufuli kuwa korona haipo Tanzania kufuatia maombi ya kitaifa yaliyofanywa mwaka jana. Rais Magufuli Jumatano aliongeza sintofahamu miongoni mwa wananchi kwa kuwataka Watanzania wachukue tahadhari bila kusema endapo ugonjwa huo upo nchini ama la. Lakini baada ya miezi kadhaa, taasisi za kiafya, kidini na wananchi wa kawaida kukubali matamshi ya serikali kwamba korona haipo Tanzania, siku za hivi karibuni zimeonyesha picha tofauti. James Mbatia ni kiongozi wa upinzani ambaye amekuwa miongoni mwa wanasiasa wa kwanza kutamka hadharani kwamba kuna ishara nyingi za kuwepo korona nchini Tanzania.
Ukienda kwenye hospitali, nenda kwenye hospitali za wilaya zetu za mkoa wa Dar es Salaam, hali ni tete sana. Nenda kwenye hospitali ya rufaa Muhimbili, hali ni tete sana. Nenda mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, vitu vinavyotokea kila leo, hali inasikitisha. Nenda mkoa wa Kagera, hali ni mbaya. Sasa badala wanasema mficha maradhi kifo kinamuumbua.
Kwa namna fulani, Rais Magufuli alikiri Jumatano kwamba kuna aina mpya ya virusi vya korona Tanzania, akidai kuwa vimeletwa na Watanzania waliopata chanjo nje ya nchi. Lakini alisema Tanzania haitakubali chanjo ya Covid-19 bila kwanza kufanyiwa tathmini na Wizara ya Afya ya nchi hiyo.
Ninajua wapo baadhi ya Watanzania hata wameondoka ndani ya nchi na kukimbilia maeneo mengine na kwenda kuchanjwa, na walikochanjwa huku wamekuja huku wametuletea corona ambayo ni ya ajabu ajabu. Chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa, hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka, hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana. Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha.
Wiki hii Kanisa Katoliki, moja ya taasisi kubwa za kidini nchini Tanzania, ilitoa tahadhari juu ya wimbi jipya la maambukizi ya korona katika nchi jirani na kuwataka wananchi kuchukua kila aina ya tahadhari kujikinga na maambukizi hayo.
Waraka wa rais wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki nchini Tanzania TEC, Askofu Gervas Nyaisonga, haukusema moja kwa moja kama maambukizi hayo yapo nchini humo. Vilevile, Wizara ya Afya ya Tanzania, bila kukiri kuwepo kwa ugonjwa huo, ilitoa maelekezo ya tahadhari za kuchukua kwa watu wanapokuwa kazini, ikiwa ni pamoja na kuvaa barakoa, kunawa mikono, kuepuka misongamano, yote yakiwa ni masharti ambayo tangu awali yanatolewa kujikinga na korona. Zitto Kabwe ni miongoni mwa viongozi wa upinzani waliozungumzia wasiwasi wa kuwepo au kuongezeka kwa maambukizi ya korona.
Kama ni corona au ni vipi, lakini nafahamu kwamba watu wengi ambao wamepoteza maisha hivi sasa tunaambiwa mambo mawili kwamba sababu ya kifo, moja, changamoto ya kupumua, na la pili ni nimonia, ambao dalili zao zinafanana kabisa kabisa na COVID-19, yani kwa maana corona.
Ripoti za mitandaoni ambazo kwa haraka zilikanushwa na waliozitoa au maafisa wa serikali zimedai kuwa hospitali kadhaa zina ongezeko la wagonjwa wenye matatizo ya kupumua. Maafisa wa afya nchini Tanzania wamekuwa wakizungumzia tatizo la watu kukabiliwa na hata kufariki kutokana na ugonjwa wa kushindwa kupumua vizuri, nimonia, bila kuhusisha tatizo la kupumua na korona. Katika jamii nchini Tanzania kumekuwa na ongezeko lisilo la kawaida la vifo, ingawa vifo hivyo havihusishwi rasmi na korona. Tanzania iliacha kutoa takwimu za wagonjwa wa korona mwezi Mei mwaka jana na kutangaza kuwa ni viongozi wa juu pekee ambao ni rais, waziri mkuu na waziri wa afya na vilevile msemaji wa serikali ambao ndio wazungumzaji rasmi pekee kuhusu hali ya korona nchini humo. Kwa mara nyingine tena, kiongozi wa upinzani Zitto Kabwe.
Na ushauri ambao sisi tunautoa toka wiki mbili sasa ni kwamba waziri wa afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapaswa kutoa kauli rasmi kuhusiana na vifo vinavyoendelea kutokea nchini ambavyo vinasababishwa na nimonia na kinachoitwa changamoto za kupumua, changamoto za upumuaji. Na huu ndio wito wetu sisi kwamba Wizara ya Afya, waziri wa afya ambaye ni daktari Dr. Dorothy Gwajima atoe kauli rasmi kwa Watanzania kuhusiana na hicho kinachoitwa nimonia na changamoto za kupumua, na vile vile ni hatua gani ambazo wananchi wanapaswa kuchukua kujilinda na hali hiyo.
Wananchi pia inaelekea wanachukua hatua zao binafsi za tahadhari. Miezi michache iliyopita haikuwa kawaida kuona watu wakiwa wamevaa barakoa nchini Tanzania, lakini katika siku chache zilizopita baadhi ya watu wamerejea kuvaa barakoa, kuosha mikono na kuepuka misongamano.
Mi kwa jina naitwa John Shirinde. Kuhusu ugonjwa la corona tunachukua tahadhari sana, unaona, kwa sababu kwanza asilimia kubwa tunakaa muda kana nini mita kama 3 kwa kila mtu, unaona, tunanawa maji tiririka, tunaosha na sabuni, unaona, yani kwa kifupi tunajikinga sana.
Toka ilipotokea ule mlipuko wa kwanza wa ugonjwa huu wa corona, nakumbuka kulikuwa na uhamasishaji mkubwa sana tuliopata kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kidini, wa kiserikali, wa kisiasa kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukajikinga na ugonjwa huu wa corona. Na moja ya taratibu ambazo mimi nazifahamu kama mwananchi wa kawaida ni kwanza kutosogeleana sana, kwa maana tuache umbali fulani kati yangu mimi na mtu mwingine. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili tuliambiwa kwamba tuwe tunanawa maji tiririka na kutumia vitakasa mikono. Tukishindwa hivyo basi hata sabuni, lakini lazima maji yawe maji tiririka. Lakini cha tatu tuliambiwa tuwe tunavaa barakoa, na mimi na wananchi wenzangu tumejitahidi sana, tunavaa barakoa, na hata hapo unavyoniona mimi nina barakoa kifuani kwangu. Kwa hiyo zipo njia nyingi, lakini njia nyingine ni pamoja na kutoshikashika ovyo kila eneo, na hata hivyo pia kushika pia usoni.
Kwamba tunajua maisha ya kila siku unatakiwa unatembea, unagusa vitu hivi, unashika pesa, unashika vyuma, unapanda basi, unashika vitasa vya milango. Sasa baada ya pale huwezi kujua wapi mwachukua wale wadudu. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba wewe mwenyewe au mimi ninachokifanya ni kuhakikisha sigusi ovyo eneo langu lote la usoni, kuanzia mdomo, pua, macho. Najitahidi sana kuzuia nisiguse, na ikibidi basi natembea na kitakasa mikono, ingawa imekuwa ghali sana vitakasa mikono sasa hivi, kwa sababu wauza hivi vitakasa mikono wanachukulia huu ugonjwa kama eneo la kujipatia faida ya ziada. Kwa hiyo bei imekuwa ni kubwa sana. Kwa ndio hivyo tunajitahidi angalau kunawa mikono tu, lakini kwa kweli swala kubwa au changamoto kubwa imebaki kwenye namna ya kupata vitakasa mikono, maana vinauzwa kwa bei ya juu sasa hivi.
Maafisa wa afya, madaktari na hospitali nchini Tanzania hazitoi matamshi yoyote kuhusu ugonjwa wa corona licha ya ripoti zinazovuja kwamba baadhi ya hospitali zina wimbi la ugonjwa huo katika wodi zake.
Kutokana na maradhi mbalimbali, lazima tupate kanuni za afya, lazima tupate kanuni za afya. Oh, mtu ni afya kwa kila binadamu. Oh, mama chakula bora,
Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO tawi la Afrika limeitaka Tanzania kuingia katika utaratibu wa kupokea chanjo ya COVID-19 licha ya matamshi ya Rais John Magufuli, kama ulivyosikia hapo awali, kwamba nchi hiyo haitokubali chanjo hiyo mpaka iidhinishwe na wizara yake ya afya. Mkuu wa WHO kanda ya Afrika Dr. Matshidiso Moeti aliwaambia waandishi wa habari kwa njia ya mtandao kwamba Tanzania inatakiwa kutumia mwanya na upatikanaji wa chanjo kwa faida ya wananchi wa kanda ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Nchi zinazopakana na Tanzania tayari ziko katika juhudi za kupata chanjo hiyo. Moeti amesema WHO iko katika mawasiliano na viongozi wa juu wa Tanzania na ina matumaini kwamba itapata ushirikiano kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Alisema kwamba WHO pia imeikumbusha serikali ya Tanzania kuwa ushirikiano ni sehemu ya makubaliano ya kanuni za afya za kimataifa ambapo nchi wanachama zimekubali kwa pamoja kuzuia kusambaa kwa magonjwa.
mtu ni afya kwa kila binadamu. Oh, mama chakula bora.
Na hiyo ripoti kutoka kwa WHO ndiyo inayotukamilishia sehemu ya kwanza ya kipindi Kwa Undani hivi leo, na kuomba usiondoke msikilizaji. Naam, karibu kwa sehemu ya pili ya kipindi Kwa Undani kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, ukiwa nami BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Kama nilivyokuarifu ni kwamba hisia mseto zimeendelea kutolewa baada ya bunge la DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kupiga kura hiyo jana ya kumuondoa ofisini Sylvester Ilunga Ilunkamba. Huyu amekuwa ni waziri mkuu katika taifa hilo ambaye kulingana na wachambuzi anaegemea upande wa kambi ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Joseph Kabila, na kwa mujibu wa wandani wa rais wa sasa Felix Tshisekedi, amekuwa ni mmoja wa vizingiti vya Tshisekedi kutekeleza sera na vilevile ahadi ambazo alizitoa kwa taifa hilo wakati akifanya kampeni kuelekea kwa uchaguzi uliopita. Nisiseme mengi kwani tuna waandishi wetu katika nchi hiyo na mmoja wao ni Austere Malivika ambaye sasa anajiunga nasi kwa njia ya simu kutoka kule Goma. Amekuwa akifuatilia kwa karibu. Na Austere Malivika, kwanza kwa wale ambao wanauliza ni nini ambacho hasa kilitendeka hiyo jana, wakati tulipozungumza jana na mwandishi wetu kule Bukavu, ilikuwa kura inaendelea kupigwa. Tuanzie hapo, baada ya zoezi hilo ni nini tulipata kujua na ni nini kinaendelea sasa hivi?
Asante sana BMJ. Kile ambacho kiliendelea, watu walikuwa wakipiga kura, alafu baadaye ikaingilia uchaguzi na wabunge wakafanya uchaguzi. Walikuwa ni wabunge 377 wote ambao walikuwa bungeni, lakini 367 ndio wakachagua kwamba waziri mkuu pamoja na serikali yake waweze kujiuzulu. Yaani tangu hapo jana bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo halitambue tena serikali ya Ilunga Ilunkamba pamoja na yeye mwenyewe kama waziri mkuu. Na kwa utaratibu ni kwamba ni lazima baada ya bunge kutomtambua waziri mkuu, ni lazima awasilishe barua ya kujiuzulu.
Kwa hiyo ni utaratibu tu ambao unafuatwa, lakini ukweli ni kwamba yeye sasa hawezi kuendelea kushikilia wadhifa huo.
Hawatambue tena serikali, waziri mkuu tena hatambuliwe, kwa sababu kawaida ni ukishatangazwa kama waziri mkuu unaenda bungeni ili uapishwe na bunge. Ni wabunge ndio wanakukubali na kuapisha kwamba wanakukubali kuwa waziri mkuu. Sasa wenyewe baada ya kukukataa haupo tena waziri mkuu. Lakini sasa hivi wakati ambapo tumezungumza na wewe ni kwamba upande wa rais wa zamani Joseph Kabila, vile vyama vinavyomuunga mkono FCC vimemwomba waziri mkuu asiweze kukubali hiyo hatua ambayo imechukuliwa na wabunge, wakisema kwamba wabunge walipewa rushwa, yaani hawakuchagua kwa hiari yao. Lakini wabunge wenyewe wamesema kwamba walichagua kwa hiari yao, isipokuwa tu kuna wabunge ambao wachache walikuwa kwenye upande wa rais wa zamani Joseph Kabila, walikuja wakajiunga na wale wabunge ambao wanamuunga mkono Felix Tshisekedi, na ndio hawa 367 ambao walichagua, na wengine 7 walichagua hapana, na wengine wawili wakakataa kuchagua. Lakini wale watiifu kwa rais wa zamani wote hawakuingia bungeni. Na bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lina wabunge 500, na kawaida inasemeka kwamba mswada fulani ama sheria fulani itakubalika iwapo nusu ya wabunge itakubali ile sheria kuongeza mbunge mmoja, yaani 251, na hapa tayari ilikuwa imekuwa 367, yaani wamepitisha ile idadi ambayo inaombwa na katiba.
Na sasa tuangalie picha pana kidogo, Malivika, kuhusu mpango mzima wa siasa hapo DRC. Hii ina maana gani kuhusu nguvu ambayo labda amepata Tshisekedi katika siku za karibuni, kwa sababu itakumbukwa kwamba alikuwa analalamika mara kwa mara kwamba ushirikiano wake na kambi ya Joseph Kabila haukuwa unamuweka katika hali ambayo angeweza kuongoza jinsi ambavyo ingetarajiwa kama angekuwa tu anaongoza hatua huru. Hayo yaliyotokea jana yana maana gani kwa mustakabali wa siasa zake?
Haya ambayo yametokea jana ni mapigano ya kisiasa. Kama umetoka kuzungumza ni kwamba kwa sasa Joseph Kabila na Tshisekedi hawaelewani. Tshisekedi anasema kwamba watu wa Joseph Kabila wamekuwa wakimbana kutekeleza majukumu yake na ahadi ambazo alizoahidia raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ndio sababu ameunda wingi mpya wa bunge. Na hii ilitokana kwamba Tshisekedi hakuwa na wingi wa bunge, alikuwa na wabunge wachache, wabunge wote, maseneta wote walikuwa kwenye upande wa Kabila. Na katiba inasema kwamba ukiwa na wabunge wengi na vile unakuwa na mawaziri wengi, na ukiangalia mawaziri wote walikuwa wa upande wa Kabila na waziri mkuu alikuwa upande wa rais wa zamani Joseph Kabila, kwa sababu ni katiba inasema kwamba ukiwa na wabunge wengi, waziri mkuu atatoka vile kwenye upande wako, na viti vingi vya mawaziri vinatoka kwa upande wako. Kwa hiyo Tshisekedi alikuwa hana mamlaka yoyote ya kuweza kufanya kazi kama vile anavyotaka. Na nilizungumza naye Asiraji Nyalamba ambaye ni mkuu kiongozi wa chama cha UDPS, ikiwa ni chama tawala kinachomuunga mkono rais wa sasa Felix Tshisekedi, akasema hivi.
Najua kwamba Katumbi wakati alirudi Kongo alielezea Wakongomani kama shida za Kongo ni Bwana Kabila na wakina Wailunga, wakina Watambwe Mwamba, wakina Mabunda ndio watu walikuwa wakikuwa sentiri, wakikuwa wakizuia waraia waweze kuuliza Kabila mambo ambayo amefanya miaka 20 sasa leo ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kusema kuanguka kwa Mabunda, kuanguka kwa Ilunga inakuwa kabisa nia Wakongomani, inakuwa kitu ambao Wakongomani walipendelea sana ifike, na nadhani jana nchi yote mliona gisi ilifurahi. Ni kwa kusema kama polepole tuko tunaenda na tutafikia wakati ambao Bwana Kabila ataweza kusamba mambo ambayo yote amefanya ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Lakini mbali na upande wa Felix Tshisekedi, nimezungumza vile vile na upande wa rais wa zamani Joseph Kabila, ambako nimezungumza naye Ezekiasi Paluku Muhaya, kiongozi wa chama cha rais wa zamani Joseph Kabila mkoa wa Kivu ya Kaskazini, ambaye amesema kwamba kwa sasa rais aliyepo ameongoza Kongo bila katiba na bila sheria, na huenda Kongo inaendelea katika njia mrama, njia ambayo kwa kweli hawajui inaenda wapi, na mwenyewe akasema hivi.
Tumejua tangu Julai mwaka jana, tulijua ya kwamba nchi yetu kuna rais ambaye hahangaiki na katiba, hahangaiki na sheria, hahangaiki na lile lolote. Alafu wakati tulijua hili itafika na mambo mengine tungali tunajua bado yatafika, sababu tumejua tunatumika na mtu gani, na tunaona ya kwamba hata wanabunge wanahama pasipo kuheshimu ile kibarua wenyewe walichagua. Wanakiuka tu sheria, wanakiuka katiba, wanakiuka. Ni kusema tumejua ya kwamba tuko katika nchi ambamo hamtakuwa sheria yoyote, na hivi kwa upande wetu kumuondoa Ilunga Ilunkamba asiwe waziri wa kwanza haitushitushi sana. Tunajua ya kwamba yale yatafika na mengi zaidi hapa tunachunga yatafika, sababu hakuna sheria tangu Julai, inakiukwa, inaharibiwa, nafikiri hata imetupwa katika moto, imelunguzwa, haikuwe tena. Alafu sisi hatushituki, tunajua ya kwamba mambo haya yalipashwa fika na yangali yatafika.
Mwisho kabisa, kwa sekunde chache tu, rais wa zamani Kabila hajulikani kuwa mtu ambaye anatoa matamshi mengi tangu aondoke ofisini, lakini wasikilizaji wangependa kujua yakitokea mambo kama haya, kwa kawaida yeye hufanya nini? Ni nini kitarajiwe kuanzia sasa? Atasema chochote? Atachukua hatua ambazo labda Tshisekedi hatopenda?
Yaani sasa katika siasa hapa watu wanasema kuna mchezo, watu wengine wanasema pengine ni mchezo wa rais wa sasa Felix Tshisekedi na rais wa zamani Joseph Kabila. Wanasema hizo siasa zipo kwamba huenda ni mchezo ambao wanafanya tu kisiasa, kwa sababu tutatambua kwamba siku zilizopita rais wa zamani Joseph Kabila mwenyewe alikuwa akilalamika kwamba angepata watu 15 Kongo ingeweza kujikwamua. Akasema kwamba Kongo na wanasiasa lakini ambao wengi ni wizi na hawataki maendeleo. Na kitu kingine, Rais Joseph Kabila wa zamani mpaka yeye hana tabia za kuzungumza, na inakuwa ni vigumu watu kumwelewa, kujua nini anafikiria, nini mawazo yake. Kwa hiyo hiyo imekuwa kitu ambacho watu wengi wamemwogopa, mpaka hata wengine ambao walikuwa kwenye upande wake wamehamia upande wa Tshisekedi, lakini wakiwa na uhoga. Uhoga ni kwamba wengine wanasema kwamba ana nguvu za kijeshi, lakini ukitazama leo vile vile Tshisekedi anaungwa mkono na nchi za Marekani, kama vile Marekani imesaini mikataba ya kijeshi, na mwezi wa Juni kuna mkuu wa majeshi wa AFRICOM ambaye anasubiriwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutazama namna wanaweza kuweka uhusiano wa karibu ili waje wa train wawape mafunzo wanajeshi wa Kongo. Isipokuwa tu ya kwanza itakuwa maofisa wa Kongo wanakwenda Marekani kupata mafunzo ya kijeshi kutoka nje ya Marekani. Alafu wengine wanasema pengine Tshisekedi ataungwa mkono na mataifa ambayo yana nguvu, na hii inaweza kupunguza nguvu za Rais Joseph Kabila, kwa sababu hata sasa hivi wakati ambapo tunazungumza uhusiano wa Kongo na Rwanda umerudi karibu, wamekuwa marafiki, japokuwa Rwanda ndio ilikuwa tatizo. Sasa na Rwanda ikimuunga mkono ama pengine Uganda, hii itampa nguvu zaidi Felix Tshisekedi hadi hata wale ambao walikuwa kwenye upande wa Kabila wote watarudi kwenye upande wa Rais Felix Tshisekedi. Lakini wengine wanasema kwamba shauri kubwa angempa rais wa zamani Joseph Kabila ni kufanya biashara zake na kubaki katika siasa zake, kwa sababu yeye anabaki seneta maisha yote. Yaani katiba ilimupa fursa kwamba atafariki akiwa seneta, yaani akiwa katika siasa. Kwa hiyo akibaki huku anabaki vema kuliko kufuatana na wanasiasa ambao wanaweza kumpeleka njia mbaya.
Shukran za dhati kwa mwenzangu Austere Malivika ukiwa hapo mjini Goma kwa maelezo hayo.
Asante sana BMJ Muriithi.
Msikilizaji, Austere Malivika ndiye anayetukamilishia kipindi hiki cha Kwa Undani kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Kwa niaba ya wote waliokifanikisha, msimamizi amekuwa ni Mary Mgawe, Msimamizi mkuu Mwamoyo Hamza, jina langu ni BMJ Muriithi na nimeshirikiana na mwelekezi wangu Saida Hamdun. Kwa pamoja tunawatakieni usiku mwema, tuonane hiyo kesho panapo majaliwa. Alamsiki.